Darajani Stamford Bridge Kiamboni, ambapo mambo yao hayajaenda vizuri licha ya kutumia zaidi ya pauni milioni 200 kutoka kwa Bonyenye yule, na Lampard akaambiwa fanya utakalo, pesa ipo bwana, tatizo matumizi. Lakini tumekuja kuitazama hii Chelsea ina hulka ama ile tabia ya kuachilia wachezaji wazuri wazuri wanakwenda, alafu wanakwenda kushamiri katika vile vilabu. Sijui kama umejua pia Mo Salah alitoka kule Chelsea na sasa hivi anang'ara. Tuanze tukatazame zile picha na kupatia na msema kweli, si ati tuzungumze tu hivi hivi. Twende tukamwangalie, tunaanza na Lukaku. Lukaku alitoka zake kule Chelsea mwaka 2011 baada ya Chelsea kuwa hawampatii nafasi, hawamuoneshi umuhimu wake katika timu ile, akaamua kukimbilia zake Everton, kisha akajiunga na United, na sasa hivi wallahi tena nakwambia bwana yupo kule Inter Milan Italia, anachukuliwa kama mfalme, sivyo anavyozitingisha wavu. Makipa wakimuona wanataka kukojoa. Lukaku alitoka Chelsea. Unaona sasa, twende tukamwangalie Eden Hazard. Nani asiyejua kwamba Hazard aliondoka Chelsea miaka miwili iliyopita hivi, na aliwapatia faida kubwa, pauni milioni 130 wakati alisajiliwa na pauni 40 hivi, kwamba ameleta faida zaidi ya mara nne maradufu. Lakini sasa hivi Chelsea unajua ilikuwa inahitaji wachezaji kama hawa, wakaamua ni biashara, na Lampard moyo wake ulikuwa unataka Real Madrid, huyo kaenda zake. Mo Salah bwana, Mo Salah mwaka 2014 2015 alikuwa ni mchezaji wa Chelsea, lakini wakati ule nyota yake haijamkubali vile. Jose Mourinho akaja pale akaanza kuvutana kupapurana naye, akamwambia bwana we, si lazima, wacha nitimke zangu. Akaenda zake AS Roma kule nchini Italia, na kutoka kule akatengeza kweli kweli na akajinoa, akajiweka sawa, akarejea Liverpool. Sasa hivi mmoja wa wachezaji bora duniani. Chelsea hasara kwao. Kevin De Bruyne, mimi kibinafsi nasema huyu kwa hivi sasa anastahili tuzo ya Ballon d'Or. Mchezaji kiungo mmoja laini laini, mambo yake rosti rosti, pasi zake pasi za ice cream. Bwana mkubwa sana huyu. Kwa nini Chelsea walimtoa na kumwacha kenda zake Werder Bremen Ujerumani kama sijakosea, kisha Guardiola akamuona na jicho lile la usiku akamnyaka. Lamptey, nazungumzia mtoto Lamptey, Brighton, mtoto mdogo huyu bwana Lukman mzuri, anacheza vizuri, ana vigezo vyote. Kuna baadhi ya wachezaji wanalipwa mishahara mikubwa, wanacheza vilabu vikubwa, lakini hawafiki. Hata James yule Chelsea namba 2 hafiki huduma za huyu mdogo, lakini dogo sasa hivi anakipiga zake kwa Brighton na mambo huenda akamng'aria msimu huu, labda msimu ujao akaenda kwingine. Hasara kwao Chelsea. Ake Nathan Ake, bwana huyu alipomwona wakati huo alikuwa ni Ancelotti, no si Ancelotti, ni yule bwana Antonio Conte wa Italia. Kamuonesha bwana kwamba unakaa nje, akasema mimi sikujihisi kama nina thamani, nikatimkia zangu katika klabu ya Bournemouth, na sasa hivi kashasajiliwa na Guardiola. Angalia sasa atakuwa hivi. Kuto Real Madrid, kipa alitoka Chelsea, angalia sasa hivi pengo aliloliacha Kepa Arrizabalaga, mauzo na kuambia waya waya, yani ukipiga tu yeye anaachia. Declan Rice sasa hivi Chelsea wanataka kumsajili tena baada ya kumtoa akiwa mdogo sana, alikuwa yuko katika akademia. Sasa hivi bwana yuko West Ham na Chelsea wanataka kumsajili tena. Alafu na Bertrand Southampton baada ya kuwekwa bench sana, ndio hao, na Thorgan yule kakake Hazard pia kumbe alipiga Chelsea. Twende zetu sasa, twende tukaangalie, tuachane na hiyo, twende tukaangalie ile taarifa ya wale wachezaji wa soka. Wachezaji wa soka ambao walikuwa maskini hohehahe, hawana mbele wala nyuma, lakini Mungu akawapiga tochi kupitia kwa football. Ndio tunasema soka ni burudani, ni ajira na pia ni afya. Tazama taarifa hii itakutia moyo wewe mwanasoka chipukizi.